Oye!
Oi!
Bunge oye!
Oi!
Mimi ni mwanachama wa bunge lile la Nakuru Manyatta, kwa majina ni William Koki, mkaaji wa Nakuru, mzaliwa wa kaunti ya Kakamega, sub county ya Khwisero. Namba yangu ya simu ni 0725 696014. Jambo la kwanza ni shukrani kwa ndugu zetu wa Western kwa jambo ambalo mlifanya jana kuamua ya kwamba mtashirikiana, muona kwamba pila ambayo imeenda kotini ambayo ya serikali inataka kupeleka kwa bunge kwa watu waongezewe ushuru kwa bidhaa, hiyo pili imeangushwa. Na ningeshukuru mshikane tu hivyo, msije tena mkatanganywa, wengine wanunue pesa waanze kurudi nyuma. Ndugu wetu hata George anatembea, nataka tukuone ukiingia kwa kikundi, muona kwamba mmesimama imara na kaunti yetu ya Kakamega inaonekana kwamba ina lengo. Jambo la pili, nimeshukuru Rais mpendwa, bila alikuwa ng'ambo na amejaribu kuletea Wakenya pesa ambayo itasaidia kuinua uchumi wetu wa Kenya. Lakini swali ni hili, ili hii pesa ambayo amekuja nayo ni msaada ama ni loni? Ni kama ni loni ambayo amepewa, kiwango cha pesa ambayo amepewa. Na mnaona jinsi wa Kenya biashara hakuna, kazi hakuna, watoto hawasomi, mafuriko inasumbua watu kwa manyumba zao. Ni tena mnaongezea ushuru, mnaongeza tena loan nyingine. Wakenya watalipa namna gani? Tutalipa hizi pesa mpaka wakati Yesu atakaporudi. Itaonekana kwamba hiyo pesa kama ni loan, hata mtoto ambaye ako ndani ya tumbo ya mwanamke hiyo deni atalipa. Tunafurahia, lakini hiyo pesa itaanza kutuuma tumbo. Jambo la pili, ile pesa wenye watasikia raha hiyo pesa ni wale ambao walio wandani wake, watakula, wataiba, watasherekea, lakini mzigo itakiwa Wakenya kulipa. Rais wetu, unaona jinsi uchumi wa Kenya unakaa. Ingawaje mnasema kwamba uchumi wa Kenya umeimarika, umeimarika wapi? Ni bali vitu vimepanda, kazi hakuna, biashara hakuna, watoto kwa shule hata lishe bora kwa shule mumetoa. Na wewe mwenyewe patala urekebishe nchi yako kwanza ndio uende nje. Unachukua ndege kutoka Dubai ikuje ikuchukua hapa ikupeleka Amerika. Wakenya ambao wako na njaa wakulipia milioni 220. Unapeleka Wakenya wapi? Sisi wachache, sisi walala hoi, tukufanyie kazi, tunalala njaa, watoto wote hawasomi. Ni sisi, hata mimi mwenye kusoma saa hii nyumba yangu miezi 5 sitalipa kwa sababu sina kazi, na wewe unaenda kuniongezea deni ni kulipia pesa ambao umeenda kujienjoy huko Amerika, tulikulipia milioni 220. Jamani, unatupeleka wapi? Unataka kutumaliza ili kwamba ionekana kwamba Wakenya wanajimaliza kwa sababu ya njaa. Juzi mwingine alisema kwamba kuna ugonjwa watu wanakufa kwa sababu ya kulala njaa. Wacha nikwambie, kama umefunga kila kitu, chakula hakuna, pesa hakuna, kazi hakuna, huyo mtoto, huyo mama, huyo mzee amelala njaa, akipata ukali kwa pipa atakosaje kukula na amelala njaa? Alafu mnasema kwamba watu wanakufa kwa sababu kula chakula kichafu. Wewe serikali umefungua njia watu kupotea kula vyakula ambavyo havifai kwa sababu umewakasia kila kitu. Umetuambia kwamba tufunge kamba. Mbona tunafunga kamba na wewe unaenda kutuongezea mzigo? Nilikwambia hapa juzi ya kwamba 207 kilichotendeka hapa Kenya mzima, wewe ulijua, Raila alijua, Uhuru alijua, Kibaki alijua. Badala wewe uchukue nafasi kama rais, uona kwamba walioathiriwa, utafuta njia vile watajimudu maisha yao, mashamba ambao wangepewa, wewe mmoja unachukua na kufanya na kuweka askari pale. Kenya itaenda wapi? Waje nimwambie wa Kenya, kama una macho angalia, kama una masikio sikia. Kilichotendeka 207, kilichotendeka sio 207. Amini usiamini, inaenda kutendeka 2027. Ninakwambia.
Kilichotendeka 2007, wacha msema kwamba watu walilala, walikula matope. Wacha sasa ya 2027 ndio itakuwa mbaya zaidi kuliko 2007. Kwa nini? Angalia mchezo ambao inachezwa hapa. Angalia mchezo ambao inachezwa hapa. Kitakuja kuwaka 2027, hakuna mwenye atasema. Na rais wetu kama ametambua jambo hili. Nyinyi bunge sio mnatambua, kwa sababu wabunge badala ya kuangalia mbele mahali mnaenda, mnawekwa tumbo zenu mbele. Rais anapitia tu vitu mnaona kwamba ni hatari kwa usalama ya mwananchi, na nyinyi mnanyamaza tu, na mnaona kuna hatari. Hii hatari itaumiza hata wewe mbunge nyumbani kwako, nyumba yako itachomwa. Ndugu wetu Wetangula, usikubali kununuliwa na serikali. Simama imara, mutetee nchi yetu ya Kenya. Kama mlishuhudia yaliyotendeka, mimi ni mmoja nilishuhudia 2007. Nilinunua kizeri kikombe kidogo shilingi 100. Ungeweza kusikia simu ikipigwa ili mtu ajue mahali huko inaenda kutendeka. Tusipojihadhari kujirekebisha na kuleta uhusiano vizuri, tuone kwamba nisitendie ule mwingine mbaya. Saa hii ni kama kulipiza kisasi, lipiza kisasi tu, na yuko njiani inakuja. Ndugu wetu wa Central, ndugu wetu wa Central, wacha nimwambie Paulo, kama unajua Paulo vizuri, Paulo baada ya kupatilishwa alikuwa akitesa sana wa Kristo, lakini baada ya kuokoka alienda katika nchi ya Warumi, akaenda nchi ya Wagalatia, akakuta Wagalatia wale ambao waliona Yesu akiteswa, akipikwa, akitukanwa, akawaambia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliwaloka? Yale mambo mliona na macho tena narudi kurudia. Na nyinyi watu wa Central mliona kilichotendeka 2007, mlichomwa, mlifukuzwa, mlinyang'anywa, mliuliwa, tena mnarudi kusahau yale mliona na macho. Nyinyi kama Wagalatia msio na akili,
Eh, ndio. Ndio.
patilisheni akili yenu,
Eh, ndio.
mupatilishe mawazo, leteni akili yenu pamoja, muone ndugu wapendwa, tutafanyaje tuokoe kaunti yetu ya Central, kuokoa country ya kaunti ya Central, kurudiana pamoja na mshirikiane na makabila ingine. Wacha nikwambie, usijitai ya kwamba wewe peke yake unaweza nyakua nchi ya Kenya. Ni ndoto ya asubuhi.
Eh,
Lazima mshirikiane nyinyi na makabila zote, muone kwamba ni nani anafaa. Nilisema juzi ya kwamba tukitaka nchi yetu ya Kenya ikae kwa amani, wacha hata ule Mpokoma, Mturkana, Mringire ajisikia ako Kenya, isiyo kwamba utawala unatabia kwa watu wawili. Yaani Kenya rudi na watu wawili. Kenya haikula na watu wawili. Mimi mwenyewe uhuru ukipatikana 63 nilikuwa hapa Nandi hili, kila kabila ilisherekea ya kwamba Mwafrika wetu amepata utawala. Hatukusherekea kwamba utawala ukuja kwa watu wawili, uliletea kila Mkenya mahali alipo akisikia kwamba hako uhuru kufanya mambo yake, watoto wake wasome na kweli. Akisherekea kwamba tata waisi mtu anatuibia mbolea, analetea kinyesi cha mbuzi, mnasema kwamba yeye ni mweupe kama pamba. Ole wako, ole wako. Penda pesa tu, lakini maisha ya mwanadamu ni bora kuliko pesa ambayo unapata.
eh.
Mzee mmoja akatuambia kwamba hata upeo wa dunia mzima hutamaliza, wewe ndio utamalizika. Kitai tu, nyakua, hiva, tenganisha, leta chuki, lakini mwisho wewe utapata mali yote, wewe ndio utamalizika. Asanteni sana.